Kiwakilishi ni kiambishi neno linalotumiwa badala ya nomino. Hivyo basi kiwakilishi hutenda kazi ya nomino. Viwakilishi vingi huchukua viambishi vya upatanisho wa ngeli. Ifuatayo ni mifano ya viwakilishi. Viwakilishi vionyeshi au viashiria. Kwa mfano, huyu huwashinda wote. Hawa huwashinda wote. Kiwakilishi kionyeshi. Hiyo ilikuwa tamu. Kiwakilishi kionyeshi. Lile limeiva. Kiwakilishi kionyeshi. Viwakilishi vimilikishi. Muundo unaotumika ni umilikisho unaorejelea nafsi. Kwa mfano, angu, mimi, etu, sisi, ako, wewe, enu, nyinyi, ake, wewe, ao, wao. Vimilikishi hivi huchukua viambishi vya ngeli husika. Kwa mfano, lake limefika, langu bado. Kiwakilishi kimilikishi. Yako ilizaa kuliko yao. Kiwakilishi kimilikishi. Wetu ana mbio kushinda wenu. Kiwakilishi kimilikishi. Kwake kuna mbwa mkali. Kiwakilishi kimilikishi. Viwakilishi viulizi. Hivi ni viulizi ambavyo huwakilisha nomino katika kuuliza maswali. Baadhi ya viulizi huchukua viambishi vya ngeli. Hivi ni pi na ngapi. Kwa mfano, upi ulivunjika? Kiwakilishi kiulizi. Ipi ilitumiwa? Kiwakilishi kiulizi. Gani kinaudhi? Kiwakilishi kiulizi. Ngapi zitahitajika? Kiwakilishi kiulizi. Viwakilishi viulizi ambavyo havichukui viambishi vya ngeli. Kwa mfano, nani alikukasirisha? Nini kilichokuleta hapa? Lini utafika nyumbani? Mbona umechelewa? Viwakilishi virejeshi. Muundo wa amba na o rejeshi hutumiwa pamoja na viambishi vya ngeli. Kwa mfano, amba, ambao ni hatari ni ukimwi. Kiwakilishi kirejeshi. Ambazo ni laini ni za hariri. Kiwakilishi kirejeshi. Ambapo patajengwa shule pamefyekwa. Kiwakilishi kirejeshi. O rejeshi. Aliyeiba alishikwa. Kiwakilishi kirejeshi. Iliyouzwa ililetea nchi pesa nyingi. Kiwakilishi kirejeshi. Lililotolewa lilikuwa sahihi. Kiwakilishi kirejeshi. Viwakilishi vya a unganifu. Kimsingi viambishi vya ngeli hutumiwa. Muhimu ni kutambua dhana ya a unganifu kuchukua nafasi ya nomino na kuitosheleza. Kwa mfano, wa kwanza, wa, kwa magari, ya mambo. Mifano katika sentensi: wa kwanza ameingia chuoni. Kiwakilishi a unganifu. Ya mambo ilipendeza. Kiwakilishi a unganifu. Viwakilishi vya sifa ni maneno ambayo ni sifa. Upatanisho wa viambishi vya ngeli huzingatiwa kukiwa na viwakilishi vya sifa vinavyochukua viambishi na visivyochukua viambishi. Kwa mfano, hodari alipongezwa. Kiwakilishi sifa. Kizuri ni hiki. Kiwakilishi sifa. Mkubwa utajengwa. Kiwakilishi sifa. Viwakilishi nafsi. Hivi hurejelea nafsi tatu katika umoja na wingi. Kuna aina mbili ya viwakilishi vya nafsi: nafsi huru, nafsi tegemezi. Mifano ya nafsi huru: Mimi nitajitahidi masomoni. Sisi tutajitahidi masomoni. Wewe umebarikiwa sana. Nyinyi mmebarikiwa sana. Yeye alitusaidia. Wao walitusaidia. Mifano ya nafsi tegemezi. Nitajitahidi masomoni. Tutajitahidi masomoni. Umebarikiwa sana. Mmebarikiwa sana. Alitusaidia. Walitusaidia. Viwakilishi ngeli. Hivi huwa viambishi vinavyotumiwa kubainisha nomino ya ngeli inayorejelewa. Kwa mfano, awa alitupatia wosia, walitupatia wosia. Lia, linauma sana, yanauma sana. Ii, ikikosa ladha hutupwa. U, umeisha wote. U, uliwachangamsha wengi. Tanbihi. Itaonekana ni rahisi kubaini ngeli ya nomino husika kutokana na sehemu iliyokolezwa rangi ambayo ni kiwakilishi ngeli. Viwakilishi vya pekee. Hivi ni ote, oote, enye, enyewe, ingine na ingineo. Viambishi vya ngeli hutumiwa kwa mfano. Wote walifurahi. Hawa. Chochote alichopewa alipokea. Hivi. Yenye utamu ni haya. Lia. Zenyewe zilijaa nyufa. Uzi. Nyingine itahitajika. Ili. Kwingineko kutasafishwa kesho. Mahali. Viwakilishi idadi. Hivi huwa vinahusu idadi bainifu na isiyo bainifu. Maneno ya kubainisha tarakimu hutumiwa kwa mfano: 1, 10, 20 na 100. Mifano ya sentensi. Mmoja alinusurika katika ajali. Ni tatu tu zilizofaulu kupata zabuni iliyotolewa. Na kuomba 100 tu. Mizizi ni ya viwakilishi idadi isiyobainifu. Kwa mfano, wengi wanapenda maendeleo, wachache ndio hupenda kuzembea. Kwingi kuliko na miti hakuna wajenzi. Viwakilishi visisitizi. Haya ni maneno ya kuonyesha hali ya kusisitiza. Matumizi yake hutegemea ngeli. Kwa mfano, umoja, wingi, yuyu huyu, wawa hawa, huu huu, hii hii, hicho hicho, vivyo hivyo, lile lile, yale yale. Mifano katika sentensi. Yuyu huyu ndiye aliyekuja jana. Huko huko kumefagiliwa. Zilizokarabatiwa ni zile zile.